Tag life huko wewe Vika saba. Vika saba. Tag life iko huko nyuma. Oya mwanangu wewe baruza baruza. Baruza moja bila kibabe.
Eh, hivi una tatu ngapi Juma?
Kuondoka mjini vikivipi wapi?
Una tatu ngapi?
Tatu.
Eh.
Tatu saba.
Mama mtu.
Sa hiyo tatu hapo ina maana gani?
Marehemu mamangu.
Ah, da.
Ah, huyu bi mkubwa.
Mm.
Huyo ndo mama yake Juma Abdul Mnyamani jamani.
Mm.
Umesema una tatu saba? Hii tatu ya kwanza umemchora bi mkubwa. Tatu nyingine tunaona upande wa kulia wa kushoto hapo.
Hii rest in peace daddy mama.
Ah, huyu wazazi wako wote wakufa? Da.
Dingi alikufa 2003, Maza alikufa 2019.
Mm.
Alafu huko ni ua la upendo.
Ah, kwa nani sasa?
Ni ua tu unajua zamani mimi nilikuwa sipendi, naturally nilikuwa nasemaga hivi katika mwili wangu sitokuja kuchora tattoo, sitokuja kutoboa sikio.
Mm. Mm. Mm.
Lakini nilijikuta day moja kuna mchora tattoo alikuja hotelini hivi, alikuwa anamchora mchezaji. Kwa hiyo nikajikuta na mimi nikamwambia, kwani hii tattoo inauma? Hiyo akaniambia inauma lakini sio sana. Na sasa kwa kipindi kile ilitokea issue moja kuhusu kuna dogo mmoja hivi, kuna issue moja ilitokea. Baada ya ile issue kutokea, mimi nimechukulia kama kumbless kutokana na matatizo yake yaliyotokea, nikambless nikawa nimemwandika. Sasa baadaye mbele mbele huko nikawa nawaza naitoaje?
Mm.
Kuna mwanangu mmoja akaniambiaje, kwa sababu sio kesi, wewe chora tu hata ua fulani la upendo.
Kwa ndo ukaifuta ukachora ua yani.
Sijafuta nini? Umeona hapo kuna maandishi fulani ukiangalia kwa ndani ni maandishi yanasomeka.
Mm.
Lakini baadaye ili kuua yale maandishi ndio nikachora ile ua.
Mm. Mm. Kwa maandishi umeyashika mwenye maandishi yalikuwa yameandikwaje?
Kausha. Hebu tulia.
Sawa Juma, kwa nini umemchora bi mkubwa na sio mzee na bi mkubwa wote kwa pamoja?
Unajua kipindi father anakufa hata masuala ya simsimu haya ndio kwanza nimetoka kumaliza darasa saba sasa.
Mm. Mm, kwa mzee amekufa kitambo eh?
Mzee amekufa kitambo. Alafu pia mzee hajashuhudia, japokuwa kipindi kile alikuwa anasema watu walikuwa wanamwambia mzee bwana mwanao atakuja kuwa mchezaji mkubwa sana.
Ah. Kwa wewe kama Ronaldo, yani wakati ambao wewe sasa unachanua hivi unawika sana mzee, yani alishatangulia kitambo.
Sasa bi mkubwa ni mtu ambaye nilikuwa nampenda, nilikuwa napenda wote kwa pamoja, lakini sasa bi mkubwa lakini bi mkubwa ikawa imekuja kama ndo akawa kama ndo rafiki yangu, yani hivyo tunashauriana kwenye matatizo, ananishauri fanya hivi na hivi.
Mm. Ila mtoto wa kiume si kwa mama.
Umeona? Sasa hata siku ya kifo chake mimi sikuwa hapa Dar es Salaam, nilikuwa Mwanza Yanga, tumeenda camp kujiandaa mechi na biashara mezani. Saa 4 asubuhi kipindi tunajiandaa sasa kuelekea mazoezini.
Mm.
Kabla sijashuka tu kwenye lift napigiwa simu bana, mama yuko naye. Kwa kitu ambacho yani kama kuna kitu kilinivuruga, unajua.
Mm.
Nilipata kama shock fulani hivi, yani sikuamini kitu ambacho nachoambiwa. Lakini baadaye nikakaa, uongozi wakafanya jinsi ya kuweza mimi kurudi Dar es Salaam na kwenda kumzika mamangu Mtwara kwetu upande wa mamani.
Mm.
Sasa baada ya kutoka kule nikafika, tukaenda huko tukamzika bi mkubwa. Sasa nikawa nasema nitaishi vipi mimi?
Bila bimdeshi.
Nitaishi na kitu gani ambacho
Bila bimdaya.
nitaishi vipi bila kumbukumbu yote ya Bi Mdashi?
Mm.
Kuna picha kwenye Instagram yangu, ndio picha ya kwanza ya mwisho kabisa. Yaani picha ya kwanza kupostiwa.
Mtoto alijipatia tu matini nyama.
Umesikia?
Mm.
Picha ya kwanza ya mwisho, yaani ile ya kwanza Instagram ukiingia, ukija picha ya chini ya kwanza kabisa.
Mm.
Hii picha ndio naikuta. Kwa hiyo baada ya kuingia pale nikasema ngoja nimchore bi mkubwa wangu.
Nisikia matatu.
Nishamuonesha Vika mnyama anajua.
Ameshuti.
Vika ameshoot tattoo, si ndio Vika?
Mm.
Umeona?
Sasa tatu kumbe ziko mbili hapa Juma, sio moja.
Sasa mimi si ndio?
Ah.
Mimi huyu bi mkubwa mimi niko juu.
Afu wewe uko juu hapo.
Alafu yeye mwenyewe mtoto hata hajui madini, anakaa anaongea ongea tu.
Ngoja kwanza Juma tu nini tatu fresh mwanangu. Huyo mamake Juma Abduli Mnyamani, afu huyo ndo Mnyamani mwenyewe.
Huyu mama.
Mzee wa kuyamwaga maji.
Kabisa. Kwa mwisho wa siku nikaona ngoja nitembee na furaha yangu.
Mhm.
Kwa hiyo ndio nikaamua kuichora hii tattoo.
Koka.
Lakini kiukweli kabisa na mimi ni mtoto wa Salaam nilisemaga sitokuja kuchora tattoo wala kutoboa sikio. Lakini ilitokea sijui kitu gani ndio ikanikuta tu nimejikuta nimechora tu mwili mzima.
Kona masikio umetoboa.
Ah, sikio ni wewe siwezi. Siwezi kutoboa masikio.
Sawa, umesema tatuu unazo 7. Tumeona hapo una 2 ya kwako na bi mkubwa, kule una nyingine ziko wapi?
Nyingine zikumu.
Ah, kifuani.
Ah, kifuani, mgongoni. Sasa Vika wewe unataka nikuoneshe tattoo tu.
Hadi mgongoni juu.
Eh. Sasa Vika wewe unataka nikuoneshe na tattoo ilokaa na niliwe kinyama.
Ah, kumbe kuna mpaka zile Juma, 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 kwamba umechora tatuu mpaka nanili.
Lakini kwa sivyo. Eh.
Aliyekuwa na kuchora alikuchora mwana, alikuchora nini?
Sinapiga hivyo hivyo mwana.
Mwana.
Eh. Unakaa hivi unapiga piga story nini, oya mwanangu wewe baruza baruza. Baruza moja bila kibabe.
Kwa Juma. Sawa bwana Juma.
Eh.
Historia yako umesema kwamba ulikuwa upendi kabisa kuchora tatuu. Tatuu ya kwanza kabisa ambayo umechora kwenye mwili wako ilikuwa ni ipi?
Ndio haya maandishi ambayo umeona ili huwa.
Ah, ya huyo bi naniliu.
Haya hapa. Haya umeona.
Hiyo nini peace.
Ndio hii ndo kitu cha kwanza ambacho kilichonifanya mimi. Sasa baadaye ilivyokuja kutokea ndivyo sivyo, ndio nilikuwa nataka sasa kufuta.
Kwa ukachora huo.
Ndio nikachora ile.
Da. Kwa ni funzo gani unawapa wale wazee wa kuchora tatuu alafu mwisho wa siku mambo yanakuwa ndivyo sivyo kama ilivyokuwa kwako?
Mbaya sana. Yaani bora uchore tattoo, unajua utaishi nayo daima hata kama ni dhambi, lakini hiyo tattoo haitakuja kukuletea shida mbeleni kuanza kuhangaika masuala ya kufuta mara kutaka yani kuchora kitu kingine ambacho hata ulikuwa huna plani nacho. Kwanza binafsi yangu mimi simshauri mtu yote kuchora tattoo. Mimi wanasema tattoo sasa hivi zinafutika, si ndio? Lakini kutokana tayari nishachora katika mwili wangu, Mimi nasemaje? Hii tattoo hii, hata leo hii wakija watu wa kufuta hii tattoo, hata leo hii watu wakisema Juma kuna watu wanafuta bwana, nenda kafuti, siwezi kuifuta hii tattoo.
Utafuta zote ila hiyo huwezi futa.
Nitafuta zote hizi zote, ila hii nitaishi nayo na nadhani nitaingia nayo kaburini.
Okay, wanasemaga tatuu wakati unachora inauma. Experience yako wewe?
Kwa namna moja au nyingine tattoo unajua pindi wakati unaianza kuichora ile sindano inaanza kuingia pale. Kwa mfano tunaanza ndo anaanza hapa kwenye hiki kimchoro pale unaanza kusikia maumivu kwa sababu ndio kitu ambacho ndio sindano ya kwanza inaanza kuingia katika mwili. Kitendo anapozungusha hivi mpaka inakubalika ile labda kuandika labda namba moja, ile namba moja anapoanza pale mpaka anapofika katikati. Ikishafika katikati unakuwa kama umezoea fulani, ganzi isha kuingia. Kwa hiyo huko ni rahisi, anaendelea. Tattoo bwana inauma sana kwenye ile nyama ambayo nyepesi. Kwa mfano naweza kutolea tattoo ambazo zinauma shingoni.
Sema yenye nyama nyepesi.
Yani nyama nyepesi. Tattoo za hapa mara nyingi haziumi sana.
Umechora tatuu mgongoni Juma. Hizo tatuu za mgongoni zina maana gani yani michoro yake? Kuna mtu mmoja Marekani huko amewahi kuchora tatuu kipindi cha nyuma, alichora mgongoni. Picha aliyoitaka ichorwe kwenye ile tatuu ya mgongoni ilichorwa picha tofauti, alienda kuchorwa picha ya maumbile. Wewe umechora mgongoni. Ushawahi kuziona hizo tatuu ulizozichora mgongoni?
Thug life.
Eh?
Fugees.
Au ndo unaenda kukaa kwenye kioo huku na huku?
Thug life huko wewe Vika saba. Vika saba. Thug life iko huko nyuma rafiki yangu. Mimi ni muumini sana. Nilikuwa namkubali sana Tupac. Ni mwamba fulani hivi.
Kwa na yeye umemchora?
Sijamchora, siwezi kumchora.
Ah.
Yaani mimi huko nimepiga thug life.
Sawa.
When the life hapa nimepiga hapa Dog and man, afu huku nimepiga kwamba yani haitokuja kutokea nikaanza kumsahau. Nikuonesha, nikutolee hivi usome kidogo.
Nani huyo? Nani huyo?
Wewe Vika.
Nani huyo ambaye utamsahau?
Huku nimemzungumzia baba na mama.
Huku hutomsahau.
Huku nimemzungumzia mama.
Ah. Mtoto wa mama sana.
Eh?
Mtoto wa mama sana we.
Mtoto wa kike kwa baba, mtoto wa kiume kwa mama. Kwa mfano mimi sasa hivi ninavyokuambia mwanangu Sumaya ameniambia asubuhi, baba nataka nikirudi shule na wewe nikukute umerudi nyumbani.
Ah.
Nikamwambia sawa. Kaniuliza kwani kwenye kipindi unatoka saa ngapi? Nikamwambia saa 9. Ah, basi nitakukuta. Kumbe nimemwongopea tu mradi asubuhi naye aende shule.
Saa hivi Juma.
Mbona unacheka?
Amna, kawaida tu.
Eh, unafurahi?
Nafurahi. Jua nikikuona nafurahi sana. Jua Tanzania ni wazee wa kumaanisha sana. Wewe ni waziri wa maji? Ukutana na wana mtaani, mzee wa kuyamwaga. Afu matani yale nini, yale nini unyama mwingi. Wewe unaelewa nini kwa haraka haraka?
Yaani kwamba
Mzee wa kuyamwaga. Afu matani wale wana alikuwa anayamwaga kinoma, sio mpaka saizi atakuwa anayamwaga.
mwaga
Hivi kule kwingine hiyo maana unayamwagaga?
la mwaga. Of course si nchi yetu tunajua mambo yale imeingia imetoka. Mambo yaani imeingia imetoka, maana yake unajua nini nilikuwa nachokimaanisha? Imeingia imetoka, yani sisi ni watu wa unapiga unaomba mbele. Si unajua?
Alafu narudi zako.
Unarudi zako kubwa, yani ile unapiga unaenda mbele, unaenda kufanya safari zako, unafanya tukio,
Umemaliza afu umechapkwa.
unarudi zako chap kwa haraka. Kwa hiyo ndio maana nilikuwa namaanisha sisi watu wameingia imetoka, yani unapiga unaiomba mbele tena. Wapiga unaenda kuiomba mbele, unamwaga maji yako. Unarudi. Sema sasa sisi wa Tanzania sometimes kuna mtu akisikia wewe unamwaga maji. Wewe unamwaga maji design gani? Mimi nawaelekeza. Si maji design nini? Naweza kaenda nyumbani nikafungulia bomba pale, nikawa namwaga maji. Lakini kwa Watanzania asilimia kubwa ukiwauliza masuala ya mwaga maji watakwambia mwaga maji ni waziri mzee wa cross ndizi.
Cross?
Cross ndizi.
Cross tilizi?
Cross ndizi.
Cross lizi.
Cross ndizi.
Cross ndizi.
Yes.
Ala.
Unajua nini? Sipendagi mimi mtu akiniambia wewe mzee wa upinde. Eti kuna mwingine, eti kuna siku moja ananiambia, ah, kaka wewe mambo ya upinde unapiga. Sasa upinde, unajua upinde ina tafsiri nyingi. Mtu akikwambia upinde ndo haya mambo ya juzi kwenye mitandao. Sasa mimi sio mambo ya upinde, mimi mambo ya ndizi au mwezi.
Oh, cross ndizi. Au unaikunja au unaukunja mpira mpaka wenyewe unasema afu unaenda sehemu husika.
Kabisa.
Watu wanaweka wa.
Sema sasa hivi nimeona Shomari Kapombe, nimeona sasa hivi kwa hivyo anamwaga sana. Na pia nimemwangalia juzi dogo yule Duchu. Yule dogo kwa mfano akipata nafasi ya kucheza mara kwa mara, atakuwa hatari. Umeona? Yuko vizuri.
Vipi Pascal Msindo?
Msindo. Msindo ni fullback ambaye pia na respect, lakini yuko slow sana. Umeona? Lakini angekuwa yuko msharp ile kama na nini, mimi nadhani hata national team angekuwa anaanza yeye kutokana na umri wake yeye na Kapombe. Lakini unajua anaenda kuanza Kapombe ni kwa sababu Kapombe yuko faster, msharp, anaweza kapiga kachia kaondoka. Na nili yuko slow sana. Anapiga yani yuko hayuko nini, anajivuta sana.
Mpaka jivute.
Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo, lakini katika fullbacks huwezi kumwacha kumzungumzia.
Bwana sawa. Kuna wachezaji wengi ambao wanacheza mambele huko wa kibongo. Mchezaji gani ambao unamrespect haswa? Yaani nje huko unajua kabisa hii kweli talent na ina haki kufanya hiyo inayofanya huko nje.
Hapa Tanzania ukizungumzia mchezaji ambaye
Achana na Mbwana. Mbwana huyo tunajua ni story ya mjini, hiyo ni story ya taifa.
kwa hao wengine
Hawa vijana wanaochipukia kina Kelvin John, kina Ben Stark, kina nani?
hasa mimi mtu mmoja anaitwa Majogolo.
Baraka.
Oya midfielder yule. Hatari sana yule mwanangu. Nimecheza naye timu ya taifa. Ndio pale nilipojua yeye. Alafu nikawa nashangaa kwa nini timu kubwa hazimuoni. Leo saizi South Africa hapo mazungumzo ni yeye baada ya timu yake kumwacha Orlando Pirates saizi wanamtaka, wanamnyemelea. Na Orlando Pirates wameshinikizwa na mashabiki wao baada ya kuona ile timu alikuwa anachezea kusema wamemalizana naye kimkataba, yuko huru kwenda timu nyingine yoyote. Kwa hiyo vitu kama hivyo, lakini bado wapo wengine vijana ambao wanacheza mbele ambao nawakubali. Kwa mfano Kevin John, kijana mdogo ambaye ana kitu bado ana muda wa kuwaonesha Watanzania kwamba yeye ni nani. Yaani kitu ambacho nachoweza kumshauri asirizike safari yake akaona pale alipo ndio imefika.
Anatakiwa kupambana kuhakikisha anafika sehemu mbali kabisa. Kwa mfano kama kaka yake Mbwana Samatta alipita viunga vile, lakini pia akulizika akawa amevuka akamefika mbali zaidi.
Bwana sawa.